Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda.
Asalamu alaikum msikilizaji, ni kwamba Kenya inaadhimisha miaka 52 tangu ipate madaraka ya kujitawala yenyewe kutoka kwa mabeberu. Hii ni siku ambayo inadhihirisha hatua ambayo Kenya imepiga tangu ijitoe kwenye minyororo ya wakoloni. Anania Mwaboza amewahi kuwa mbunge wa Kisauni. Nilimuuliza siku hii ya leo ina maana gani kwa taifa hili.
Siku ya leo ni siku ya madaraka ambapo kwamba Mwafrika mweusi Mkenya alichukua hatamu ya uongozi ya nchi yake ya taifa la Kenya kutoka kwa mbeberu ama mkoloni. Kwa hiyo ni siku ambayo tulijikomboa wenyewe na ni wajibu wetu kutathmini miaka hii yote tangu tujikomboe siku ya leo tumefanya nini, tukijua kwamba maazimio ya viongozi wa kwanza waliotangulia walisema ni kuondoa umaskini, kuondoa njaa, kuondoa ujinga, yani watu kupata elimu kusudi waweze kuendelesha taifa letu la Kenya. Kwa hiyo kila mmoja aliye katika wadhifa wa uongozi ajiulize katika masuala haya matatu, lipi moja walo ambao amechangia kwa njia moja ama nyingine kusudi kizazi kinachokuja nacho kiwe kitafuata nyayo zile zile kusaidia wengine.
Labda katika hali hiyo, labda nikikuuliza, unaona labda tumepiga hatua kukabiliana na mambo kama vile ufisadi?
Sioni ni kwa nini tutashindwa kuondoa, ni kujitolea kuwa wazalendo na kukataa kabisa mambo ya rushwa. Kwa hiyo ni kila Mkenya ajitolee, sio kazi ya mtu mmoja.
Lakini je, matatizo yaliyokuwa na mkoloni yametatuliwa? Nimekutana na Sheikh Juma Ngao ambaye ni mwenyekiti wa Baraza Kuu la Ushauri kwa Waislamu KEMNAC.
Bado matatizo yale yale yaliyokuwa na mkoloni, kukalia ardhi, kukalia uongozi, hayajatatuliwa mpaka sasa. Maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Kenya leo kama siku ya Madaraka bado hayana utamu wowote, kwa sababu wengi bado hawana mashamba. Kuna tofauti baina ya mwananchi na raia. Nasikitika kuona kwamba Wakenya wengi bado ni raia wa Kenya, lakini hawajawa wananchi wa Kenya kwa sababu hawamiliki kipande cha nchi na vibali vyake vya kisheria. Na ningeomba serikali ya Kenya ijizatiti sana kuona kwamba mambo ya ardhi yanasuluhishwa na kila Mkenya apate kipande cha ardhi na vibali vyake, ili sote tuwe wananchi na raia.
Huku tukiadhimisha miaka 52, wafanyabiashara hapa Mombasa wanalalama kutokana na sekta ya utalii kuzidi kuporomoka. Philip Olero ni mmoja wa wafanyabiashara hapa mjini.
Tatizo ni kuwa madaraka bila kujiwezesha ama kujikidhi kimaisha ni jambo ambalo kidogo lina upungufu, na kwa sasa pwani inaumia, pwani inalia, utalii umeathirika pabaya, na kwa hivyo nguzo na uchumi ya pwani imeathirika pabaya, na hii inadhuru watu wengi sana. Kwa hivyo ingelikuwa bora zaidi kama serikali ingelizingatia masuala ya usalama na kuona kuwa pwani na nchi kwa ujumla imepewa usalama, ili uchumi wa pwani na wa nchi kwa njia ya uchumi iweze kuwezeshwa kwa njia bora zaidi.
Na hili kupiga hatua na kutambuliwa kwa taifa lolote ni lazima kuwe na wanawake, na ndipo mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake kaunti ya Mombasa Afia Rama na mwenzake wanaeleza ni hatua gani wanawake wamepiga hadi sasa.
Tulipata madaraka na hivi sasa lazima tusonge mbele na tujue shida za kina mama, kwa sababu kina mama tuna matatizo mengi, tuna mambo mengi, ni lazima tukae chini tujue tutarekebisha vipi. Kwa hivyo sisi tunaifurahia hii siku ya leo ili tuweze kuwa na mwamko mpya na maendeleo. Tunahitaji two-third gender kwa sababu hakuja kuwa na uwakilishi vizuri hata ndani ya mabunge yetu. Kwa hivyo hiyo ni lazima tunaipigania. Ukiona tunaipigania kumaanisha hatujawakilishwa ipasavyo.
Naitwa Clarice Atieno Laja, Secretary Maendeleo ya Wanawake Mvita Sub County. Kuna afueni kidogo kwa kina mama, maanake tunaona katika bunge hatujawakilishwa vile, lakini tuko kina mama. Tuna saizi tumepata ile madaraka ya kusimama na kuzungumza na kufanya mambo yetu. Tunaweza tukazungumza tukasikizwa na serikali, tunaweza tukafanya mambo yetu kama kina mama tukaonekana.
Jambo ambalo limekuwa kinywani mwa viongozi wengi ni kwamba vijana ni viongozi wa kesho, swala ambalo vijana wanahisi kuwa bado hawajapatiwa nafasi ya uongozi huo kama vile inavyotakikana.
Baadhi bado wanahisi kuwa wametengwa na badala yake wanatumiwa na baadhi ya wanasiasa hapa Mombasa, kama anavyonieleza Easter Oremo.
Sisi kama vijana mpaka sasa hatuna ile freedom of expression, tumetengwa sana. Siku kama ingekuwa vijana ndo wako mbele. Nashangaa mimi nikienda kwa mikutano kila siku tuambiwa kuwa wanaosimama ni wazee. Tunataka pia si vijana tufundishwe na tupate nafasi yetu kama vijana wa Nairobi vile wanavyopata nafasi. Sisi pia tuwaomba kama vijana wa Mombasa at least tutengewe mapato yetu hapa Mombasa, tutambulike, kwa sababu tunaumia. Mwisho wetu sisi tunaingia kwa madrag kwa sababu hakuna la kufanya, inabidi sisi kurusha mawe kwa sababu hatuna lingi la kufanya. Nikipatiwa 1000 mimi naona ni faida kwangu, lakini kwa yule mzee anapata pesa nyingi, akija kwetu anapatia 200. Kwa hivyo mimi ningependa serikali tutambue sisi kama vijana, kwa miradi hatuoni faida yote. Miradi inafanywa kwa watu wawili kusudi watu waonekane wamefanya miradi. At least ingekuwa inaingia mashinani kama vile mahali pengine, tungefurahia sana.
Miraj Abdillahi ambaye ndiye aliyekuwa kijana mwenye umri mdogo kuwahi kugombea kiti cha uwakilishi wadi ya Tononoka anahisi kwamba licha Rais Uhuru Kenyatta kuwa rais wa kwanza wa taifa hili mwenye umri wa chini, lakini amekuwa akiwapa wazee nyadhifa kuliko kuwazingatia vijana.
Mimi nitasema vijana hawajapata nafasi ya kutosha, kwa sababu sasa hii tuna rais anayejiita kijana, lakini appointment zote anazozifanya anawaappoint wazee. Sisi kama vijana huku mashinani tunahisi tunatumiwa, kisha tunatengwa. Ajue kwamba kuna vijana mashinani ambao wako tayari kufanya kazi na serikali kwa hali na mali. Kwa hivyo asitutenge kimisingi ya kijinsia wala ya kimisingi ya umri.
Father Henry Ndune ambaye ni padri wa kanisa Katoliki huko Mtongwe anatoa wito kwa viongozi kujiepusha na siasa zisizokuwa na maana kwa wananchi na kuwataka viongozi kujukumika na kuwa waaminifu kwa wananchi, ndipo maadhimisho ya siku kuu ya Madaraka itakuwa na maana kwa Wakenya.
Sisi kama Wakenya tulipewa madaraka ya kujiongoza. Tunaposherekea wakati huu, tunavyofahamu kuna changamoto nyingi na hasa katika kaunti yetu, lakini jambo la muhimu kwanza kujivunia kwamba sisi tuko na madaraka. Lazima madaraka yaambatane na majukumu. Kwa hivyo ni kila kiongozi ambaye amepewa mamlaka katika kaunti na katika nchi yetu aweze kufanya kazi kwa uaminifu, ili tuweze kudeliver kwa watu wetu. Tusipige tu zile siasa za kila wakati, kulumbana kila wakati, kupangiana njama. Muhimu ni kwamba tuweze kuhudumia watu wetu sisi kama Wakenya.
Mwenyekiti wa muungano wa Jubilee kaunti ya Mombasa, Peter Mutau, amewataka Wakenya wanaposherehekea siku kuu ya Madaraka wajivunie hatua ambayo imepigwa na serikali ya Jubilee ya kuanzisha huduma za kujifungua kwa kina mama bila malipo na vile vile ujenzi wa reli na barabara za kisasa.
Kuna mengi ambayo mwananchi wa kawaida anafaa ajivunie, manake kwa mfano right now tunaweza kusema wazi kabisa imeingia katika level nyingine ambayo haijakuwa hapo awali, hasa zaidi baada ya uongozi tulioko nao wa Uhuru Kenyatta. University schools size zimekuwa nyingi sana, hata hakuna haja kwenda kupeleka watoto Nairobi, ziko hapa. Hiyo ni moja vitu ambazo tumepata so far.
Kwa upande mwingine, watu wanajaribu kulalamika kwamba serikali ya Jubilee kidogo, ukiangalia wanasema kwamba ufisadi na masuala ya usalama humo nchini. Labda wewe kwa maoni yako wasemaje?
Kwa hakika ufisadi uko na binadamu ulizidi zaidi wakati wa Moi. Na government nafikiri mliona vizuri Uhuru Kenyatta alisimamisha wale cabinet secretaries na wale wengine waliopatikana na ufisadi. Kwa hiyo ufisadi ni we should fight it all of us, not to blame the government. Ile issue ya kusimamisha wale cabinet secretary isiwe kama gimmick, wakipatikana makosa wasirudi katika cabinet.
Hadi kufikia hapa, msikilizaji, sina la ziada ila nakutakia maadhimisho yenye manufaa na uwe na sikukuu ya Madaraka yenye amani, uzalendo na upendo. Mungu akubariki, Mungu aibariki Kenya. Nimekuwa msimulizi wako, jina langu ni Ibrahim Jafar Olum.